Priorities.
Wakazi wa eneo la Matisi waliotoa ardhi yao kwa ujenzi wa barabara kuu inayotoka mjini Kitale hadi Suam nchini Uganda wanalalamikia kucheleweshwa kwa ridhaa walioahidiwa na serikali. Wakazi hao ambao maduka yao yalibomolewa wanaitaka halmashauri ya barabara kuu nchini KENHA kufanikisha malipo yao kulingana na mkataba kati yao na serikali. Na kama anavyoarifu Collins Shitiabai, ni miaka miwili sasa tangu ujenzi wa barabara hiyo kuanza.
Wenyeji wa eneo la Matisi viungani mwa mji wa Kitale walilazimika kubomoa maduka yao yaliyokuwa kando kando ya barabara kuu inayounganisha Kenya na Uganda kupitia mpaka wa Suam ili kufanikisha ujenzi wa barabara hiyo. Hii ni baada ya kuafikiana na serikali watalipwa ridhaa.
Serikali ilikuwa imetuahidi ya kwamba itatupatia pesa, itatulipa na ikamaki nyumba zetu ili kuweza kubomolewa, barabara iweze kupita. Wateja wetu wenye walikuwa wamekodesha manyumba wote kufikia saizi wamehama.
Tuliandikiwa vitu naitwa offer, yaani kumaanisha ni kama check, tumeandikiwa nyumba zetu tuame sababu tuko barabarani. Lakini tulifikiri ya kwamba tumepata manufaa na tutakuwa zaidi ya vile tulikuwa, na ndio tulirudishwa nyuma tukakuwa wachochole zaidi.
Lakini miaka miwili baadaye wenyeji wanalilia kucheleweshwa kwa malipo yao.
Tangu sisi tuahidiwe, tangu tupewe barua za compensation, ni zaidi ya miaka 2 imepita, hatujaona hata ndururu.
What is the program for that compensation? Because there are lives that were affected. Tulitaka kudevelop hiyo plot, na kwa sababu ya hiyo road reserve kusongeshwa ndani ikafanya plan zetu, we had to replan.
Wanaitaka serikali kufanya hima kuwalipa ridhaa. Wengi walitegemea maduka hayo kama kitega uchumi.
Sasa mwisho wa mwezi tulikuwa tunajua ikifika mwisho wa mwezi unaenda kupata kitu mtoto asome. Leo hii inatakikana ushike chembe utoke uende kibarua.
Watu wa ng'ambo huko, ng'ambo ya boda Uganda, waliweza kulipwa pesa zao na serikali yao miaka 3, miaka 4 imeisha. Na sisi hapa
Mara ilipokuja mali hapa walituambia inatupea utajiri na inatupea usalama na maendeleo katika hii barabara, lakini saa hizi tunaumia mpaka ndani ya mioyo yetu.
Ni wenyeji ambao wanasema kwamba barabara hii walitarajia kupata manufaa makubwa, lakini hadi kufikia sasa hawajalipwa ridhaa. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, eneo la Matisi, kaunti ya Trans Nzoia.
Watu 200 wanaoishi na ulemavu katika